Hayo mabadiliko ya tabia ya nchi, je, yanaathiri vipi viumbe hai walioko baharini?
Kama nilivyokusema mwanzo, kila kiumbe hai yani kama wewe huwezi ukahimili joto la digrii 50. Kwako ni ngumu, utayeyuka.
Sana.
Lakini kwa mfano na samaki wao pia hivyo hivyo wana uwezo wao wa kuhimili joto, wana uwezo wao wa kuhimili ule uchumvi uchumvi ulioko baharini. Kwa mabadiliko yale ya tabia nchi yanafanya kama sasa hivi wavuvi wanasema samaki hatuwapati karibu, lazima tuende mbali. Sasa kwenda mbali yani inamaanisha nini? Kwamba samaki wametoka maeneo ya karibu, kwa sababu kama hapa joto linakuwa ni jingi zaidi kuliko kadri unavyozidi kwenda kwenye maji mengi. Kwa hiyo samaki wanazidi kwenda sehemu ambazo ni za mbali, na wavuvi ambao wanatumia zana ambazo ni ndogo hawawezi kufanya nini? Kuwafikia. Umeona? Na ukiangalia hasa hasa kwenye zana za uvuvi ambazo sisi tunazitumia kama Watanzania, ni zana ambazo naweza nikasema ni small scale. Yani tunafanya uvuvi ambao wengi wa Tanzania, yani uvuvi mkubwa wa Tanzania ni small scale. Kwa maana hiyo hata zana zinazotumika ni zile zana ambazo bado ni ndogo. Wavuvi ambao wana zile zana kubwa si wengi.
Okay. Na hii teknolojia, masuala ya teknolojia yanaweza vipi kusaidia kulinda na kufuatilia rasilimali hizi za bahari?
Okay. Yaani katika kitu ambacho nadhani kinahitajika zaidi ni teknolojia. Kwa sababu gani? Tunahitaji teknolojia za kujua kwamba athari zinazotokea ndani ya bahari tunawezaje kuzi measure. Tunasema kweli kila siku mikoko inakatwa, matumbawe
Yanavunjwa.
yanavunjwa, wengine wanayapiga mabomu na vitu vingine vingi, lakini ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuzimeasure? Umeona? Na pia kufanya mapping ya bahari yetu, kujua hapa tuna matumbawe, hapa tuna nini, hapa tuna nini, na sio mapping tu ya kwenda sehemu kama hivi kusema hapa tuna matumbawe. Inabidi kuwe kuna zile GPS locations tuwe nazo, flow maps za chini ya bahari tuwe nazo, ili kuweza ku create identity na pia umiliki kwetu sisi, kujua kwamba yaliyomo chini ya bahari ni haya na haya na haya. Na vijana nadhani wana fursa kubwa sana, kwa sababu the ocean floor is not well mapped, na hiyo ni fursa kubwa sana vijana wakiamua kuingia kwenye mambo ya GIS na mambo ya kiteknolojia zaidi.
Okay. Serikali na wadau unadhani vitu gani wafanye ili kulinda hii rasilimali muhimu sana ambayo nchi nyingi sana wanatamani wawe nayo na waitunze zaidi?
Mimi nadhani kwanza nisiwe mchoyo wa fadhila, serikali inajitahidi. Yaani serikali inajitahidi kila siku kuanzisha sekta mpya, sera mpya kwa ajili ya kulinda mazingira pamoja na ya bahari. Lakini katika kitu ambacho nadhani tunakiacha nyuma sana, mimi kila siku nakuwa nasema vijana. Kwa sababu gani? Mimi nimefanya kazi kwenye sekta hii ya bahari ni mwaka wa 4 sasa, lakini changamoto kubwa niliyokutana nayo, kuna vijana wachache sana ambao wapo kwenye field wanafanya kazi, lakini ni vijana wengi sana wapo manyumbani wenye taaluma na uwezo wa kufanya hivi vitu ambavyo tunavifanya, na wengi wana tamaa ya kufanya hivi vitu ambavyo tayari kijana kama mimi labda navifanya. So it's an opportunity kwa serikali kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakawainua wale vijana ambao sasa hivi wanatoka mashuleni, wanatoka vyuo, waangalie ni kwa namna gani tunaweza tukawapa hizi elimu za bahari, tukawapa fursa ambazo zinahusiana na bahari. Na ukiachilia mbali pia serikali tunatakiwa tuwe tuna kama ilivyokuwa zao nani ilivyokuwa sera za mambo ya miti na mazingira, tutilie nguvu hiyo hiyo ama zaidi kwenye upande wa bahari, kwa sababu ni sekta changa, ni sekta ambayo bado inakuwa, lakini haijapata ule utambulisho ambao unastahiki, haujapata masikio na spotlight ambayo inahitajika.
Okay.
Kuna watu wengi wanafanya kazi nzuri sana huku baharini, lakini hawajapata spotlight, serikali haijawaona, watu hawajawaona. So it's still an opportunity, kuna opportunity kubwa sana ya kuexplore.
Okay, wewe hapo ni mwanasayansi na mhifadhi bahari pia. Je, unadhani bahari leo hii ingepata fursa ya kuzungumza, ingezungumza kitu gani hasa?
Oh my God. Sasa hili swali nimeulizwa jana, lakini lazidi kuwa zuri zaidi. Bahari ingepata kuzungumza, kwanza kabisa mi kabla sijasema bahari ingesema nini, mi nataka kwanza niseme kitu kimoja. Bahari sisi haitudai.
Kwa nini?
Yaani haitudai. Nikisema haitudai inamaanisha kwamba Hii siku bahari siku tukikosa mikoko yote ikiondoka, matumbawe yote yakitoweka, sio tatizo la bahari, linarudi kuwa ni tatizo letu. Umeona? So by the end of the time, tuwe tunajali kuhusiana na bahari au hatujali kuhusiana na bahari, by the end of the time lazima tutarudi tu sisi wenyewe kwenda kwenye bahari. Kwa namna gani? Tunaitegemea kwa namna nyingi sana. Karibu 90% ya trade inayofanyika duniani inapitia baharini. Sasa tusipoitunza sisi bahari, tusipowekeza nguvu, mwisho wa siku bahari yani haitakuwa na cha kutuambia, kwa sababu tena sisi tutahitajika kutumia nguvu zaidi kuirejesha. Umeona? Kwa hiyo nadhani kama ingekuwa ina nafasi ya kutuongelesha au ya kutuambia, nadhani ingetuambia tu ni juu yenu, kwa sababu by the end of the time sio tatizo lake, kwa sababu sisi sio viumbe wa kwanza au kuishi kwenye universe, kama naweza nikasema hivyo. Wamepita viumbe wengi, wameishi mababu na mababu, watu wengi wamepita duniani, na sasa hivi tunaishi matunda ya wale watu ambao walipita. Kama sisi hatuna nafasi, hatuna nguvu au hatuna uwezo na utaalamu wa kufanya haya matunda ambayo sisi tunayaishi sasa hivi yawepo mpaka vizazi vijavyo, basi itakuwa ni changamoto yetu sisi na generations zinazokuja. Kwa sababu bahari ikipotea, jua tutakufa na njaa. Rasilimali za bahari zikifa, ni njaa inatufata. Umeona? Kwa hiyo na njaa ikitufata ni sisi ndo tutapotea, lakini hii bahari itaendelea kuwepo, maana yake pia tumeikuta. Hapo hapo nimejibu swali, lakini nimejibu kwa namna nyingine
Nimejibu. Kwa hiyo bahari wenyewe ingepata fursa ya
ya kusema. Nadhani bahari ingepata sauti ya kusema, ingesema nitunzeni kwa sababu na mimi nawatunza.
Anasema hivi, bahari ingepata fursa ya kuzungumza, ingesema nitunzeni na mimi nitawatunza, nitunzeni na mimi nitawatunza. Hii ni sauti ya bahari. Sauti ya bahari inazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na faida za bahari, rasilimali zilizopo kwenye bahari na viumbe hai ambao wanaishi kwenye bahari. Hii ni Mnana TV na mimi ni Rayyan Hamadi. Tukutane katika wasaa mwingine.